Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Mambo vipi? Hii ni Nyavuni TV kwa mara nyingine tena, niko na mzee wa Kilinge hasa ni kwenye engo za kisport. Leo niko naye bwana, nataka zungumzia hasa mechi ya jana da Young Africans jana kuna watu wameingia kwenye mfumo. Sasa niko na mzee wa Kilinge, anazungumziaje mechi ile, kwa sababu pia alikuwa ana malalamiko, alizungumzia kwamba kuhusiana na wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wapangwi na lakini amezungumzia mambo, lakini tumeona jana kuna mabadiliko yaliyofanyika. Niko kwa mzee wa Kilinge, nataka nizungumze naye mechi ya jana iliyopigwa pale KMC. Mzee Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah. Ile inaitwa 5G, 4G, 4G au nini?
6G sijui.
6G.
Japo kwa tujafika kwenye level hizo lakini
Hiyo tumepeleka sisi 6G. 6G Mbeya City koma kumanywa wa mikoma. 6G Mbeya City koma kumwanya sijui wa mikoma.
wamekoma.
Uliudi nimemwona jana aliloa. Uliudi aliloa na mwenzio Moneke. Moneke waliloa. Kuna dade. Hii ndio Yanga Afrika shehe.
Ndio.
Tumenawili, leta habari. Leta habari.
Naona bana sura yako bado mpaka sasa hivi inang'aa kwa furaha. Mzee wa Kilinge, je, unataka kuniambia kwamba ni 6 6G au kuna kingine kinachoendelea ndani yako?
Kwanza ni furaha ambayo yani ni furaha, niko happy katika siku, niko happy toka jana mpaka leo, yani niko happy sana kwa sababu kwa matokeo mazuri kama yale ambayo yaliyopatikana na kwenye uwanja ambao wa KMC Complex pale Mwenge, ambao ni matokeo ambayo wanayanga ilikuwa tunayataka au tumeyazoea kwa muda mrefu, ambayo ilikuwepo hayaji au hajapatikana, ndio yale tuliozoea sisi Yanga yetu. Yanga yetu wanakutandika goli 3, goli 5, goli 6, goli 7, alafu wanacheza mpira wanakufundisha, alafu wanaamua kupoa na wewe wakuangalie unafanyaje. Sijui naelewa vizuri. Hiyo ndio tafasiri ambayo nikirudi katika eneo la pointi, nipongeze benchi la ufundi, nipongeze wachezaji wetu kwenye upambanaji, nipongeze viongozi na mashabiki mbalimbali waliohudhuria uwanjani wakafika, na nipongeze matawi ambayo yale ambayo tumiomba Tanzania nzima, matawi tupambanie Yanga Afrika. Nimeona jitihada zote zimefanyika, ambayo yote na umoja wazee wa Young Africans Sports Club. Umeelewa vizuri? Ehe, ambayo nimeona mzee wangu jana mwenyewe alivalia njuga, nimeona mzee Msumi jana mwenyewe alivalia njuga. Yani kama ubaya ubayani sasa hivi. Wazee wamekuja juu sasa hivi, ubaya ubayani.
Ubaya ubayani.
Wazee wa Yanga? Jana nimeona mzee Msumi ndani ya nyumba, mvua imemkunguta, mvua imenyeshea, lakini yuko ndani ya nyumba. Baba nikupe pongera. Nampa pongezi mzee wangu.
Kongole zake.
Kongole zake mzee wa baraza wa wazee, anaongoza mwenyekiti wa wazee, anaongoza. Kweli ndio tunavyotaka. Wazee lazima mtokee kipaumbele, mnavaa msuli, mnavaa mkwiji, mnavaa upatu, mnaingia wenyewe kazini kama hivyo. Inyeshe mvua iwe jua. Sawa? Lazima Yanga Afrika afanyeje? Atakate apate ushindi kama ule. Iwezi shughuli wakaambia na wazee na vijana na watoto umo umo, alafu ikaonekana eti shughuli hiyo naye inaenda ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa maana hiyo ni jambo ambalo tumecheza vizuri. Ukiangalia mchezo wa jana tumecheza vizuri. Tumeshambulia mwanzo mwisho. Wachezaji Pacome, fundi Zuzu ndo yule tulikuwa tunamhitaji.
Yule ameonekana
Ndo yule. Sasa yule sio dafiki ndo yule.
yule.
Ndo yule karudi. Ndo yule. Tunapolalamika sisi tunalalamika kwa maana shehe.
Tunajua
Tunajua maneno chuma cha kusini. Rais wa Makonde, maneno magumu ndo wasiopendwa. Umeelewa? Duniani au Tanzania maneno magumu ndo hayapendwi, lakini ukweli uliokuwepo ukiongea maneno magumu ndo anayetaka kusaidia jambo taasisi yoyote. Yaani taasisi yoyote ile ukiliona hili ni gumu kuliongea, wewe unaliweza, piga kwenye mshono.
hapo hapo
Baba, yule ndo Pacome Zuzu. Yule ndo tulizomchukua sisi, ndo yule sasa.
yule
Karudi ndo yule sasa. Mambo aliyofanya jana ndo yule. Sasa hapo hayo mwendelezo tunautaka.
bado
Bado kasikia ujumbe baba, kaitika, kasema Mzee Kilinge, mimi nipo.
Kwa hiyo tunaambia kwamba Pacome kasikia.
Akasema soma nyuma. Soma nyuma shehe. Angalia alivyotoka nduki pale katikati. Kaenda ndani, kampeleka Yombo Malikiti. Kaja beki mwingine kapeleka Yombo, alafu golikipa akamwambia ninakupeleka huko kwenye engo. Angalia na goli alilofunga la kwanza lile, kaidundisha kaenda juu ndani. Yule ndo Zuzu yule. Zouzoua ndo yule. Yule ndo Zuzu wa Ivory Coast, ndo yule pale fundi Zidane ndo yule pale. Zidane Tanzania hapa ni peke yake tu, ni yeye tu. Pacome ni yeye tu, Pacome ndo yule, usilinganishe na mtu yote. Nimeona mbuzi mbuzi wengi wanalinganisha Alibasi wewe. Alibasi wewe anapata namba ya 8 pale Yanga Afrika. Yeah, anapata namba ya 8 Alibasi wewe pale Yanga Afrika. Alafu unalinganisha na Pacome. Baba, jana ambayo Yanga Afrika imeflow, imecheza mpira ambao wa kasi, wenye spidi, pasa zipotei, muda wote wanakupumulia mwanzo mpaka mwisho, na kocha akaja akakubali maneno ya mashabiki au yale tunayolalamikia watu. Watoto wale wameingia bado dakika 20 nzima wameenda kucheza na wameperform vizuri. Tumemuona mtoto yule Ninju. Umeona bwana, tumemuona mambo aliyofanya, tumemuona yule mtoto yule mwingine, umeelewa, Casemiro mbele kwa alivyofanya, kajaribu. Yani kuna vitu vingi unaona bwana, mtoto mdogo, yani unaona potential ya mtoto yule, unaona jinsi walivyocheza na wakubwa kaka zake, unaona jinsi alivyokuwa anacheza, unaona pasi anatoa kwa Pacome, anaomba, unaona anapeleka kwa Dube, unaona mpaka kaenda akajaribu yeye mwenyewe, ikawa kona ndio iliyozalisha goli hilo la sita. Yani shuti la kwake yeye kaidundisha ile baba, kaipiga vile, alafu golikipa ni dake ule shuti hilo la Toto Nzalibari. Na waamini, umeona tackling moja aliyocheza beki yule, umeelewa? Kaachwa lakini kapiga kama Ibrahim Bacca. Kaenda kasalaidi kacheza. Sasa ile ambayo ndio tulioko tunataka sisi, unaendeleza watoto, umeshinda goli 3, waweke hao, soma Mbugila hao, hawezi kufanya mazoezi na Yanga Afrika kama mpumbavu mchezaji, lakini umeona jana tu wamefanya kile, kocha kafanya kile tulichohitaji. Sasa tunahitaji tuone na wengine na tuone mwendelezo wa wachezaji, wanaingia, wanacheza, wanafanyeje, wanabadilishana, wanafanyeje, ili combination ipate vizuri, ili tuiendee msimu ujao, tuendee vizuri. Watoto wanahitaji uzoefu na uzoefu wenyewe wa kucheza. Sijui unaelewa vizuri.
Sasa MZEE wa Kilinge, kutokana na kocha kusikia malalamiko yako na kufanya kile ambacho ameweza kujaribu, lakini bado tunaona kuna lile swala la Max Nzengeli kuanza mwanzo mpaka na dakika za mwisho kabisa pasipo kuanzisha benchi na kutafuta wale, kwa sababu Mbeya City ni timu ndogo na tunaifahamu, japokuwa huwaga inamsumbua Young Africans, lakini bado katika levels ni ndogo, na ukiangalia pia na wachezaji kama sita hivi ambao wako kwenye adhabu ya utovu wa nidhamu, lakini mmefanya mambo ambayo watu wameingia kwenye mfumo, lakini tunaangalia kikosi cha Young Africans ni kile kile first 11 ambayo tunavyoifahamu sisi kwamba uwezo kama Pacome, Max Nzengeli, yani full mkoko. Je, unaamini kwamba ni vyema kocha kuanzisha kikosi cha full mkoko kwa kikosi kile cha Mbeya City?
Unajua kuna nyakati mimi simlaumu. Kwa hiyo nyakati ya jana mimi siwezi kulaumu kwa ajili gani kaanzisha wale watu. Kwa sababu Mbeya City si katutukana. Mbeya City kaja kibabe. Mbeya City kaja na jeuri. Mbeya City katumwa. Mbeya City kaongea maneno ya kifezuri. Katuita sisi matapeli. Sijui naeleweka vizuri. Wachezaji wao wanatuita sisi matapeli. Sasa utapeli wetu ndio ulikuwepo, yani una jaziba. Kwa ajili gani tuite matapeli kwa sisi sio matapeli? Sawa? Kwa ajili gani watoto wadogo ile sare waliopata kule ije huku naye watutambie sisi? Sasa kwa maana hiyo mimi kuanzisha full squad full mkoko, mimi kocha simtukani na wala simlaumu. Umeelewa? Simlaumu katika kipengele kile kwa sababu unajua kuna nyakati ukicheka na nyani utavuna nini? Mabua. Kwa maana hiyo pale alichokifanya, tumeshapata goli nyingi, sikafanya rotation, kabadilisha baadhi ya wachezaji. Hii mimi sioni swala ile ndio nilikuwa nalitaka mimi. Yaani mimi nilipo sio mchezaji lazima yule kikosi cha pili lazima aanze. Lakini huwa anapata game town, the game time, yani game town, yani ile muda anacheza ile. Umeelewa? Game town anaipata ile, anaipata anacheza. Kwa maana ndio ninachokitaka mimi. Sio lazima mimi ninapolilia Babu Kaju aje awe kila mechi aanze, kila mechi yani hata akitoka benchi bado dakika 30, lakini anacheza huyu anapumzika. So ninapolilia mchezaji mwingine eti kwa ajili gani hayupo? Sio kwamba mimi nasema waanze, yani maana yake wanaweza akaanza wengine, huyu akaingia kipindi cha pili, watu wameshafanya kazi au anaenda kufanya kazi. Sawa? Kwa maana iko ndo kitu ambacho jana mimi siwezi kumlaumu kocha. Kwa maana kaweka katika full squad full mkoko, lakini dakika 20 kaja kachezesha wale watu na wamecheza kweli, watoto wamecheza performance nzuri. Tunahitaji tuone mechi nyingi. Kwa maana hawa Mbeya City sio watoto.
Hawa Mbeya City ukiangalia sio watoto, wapo kwenye ligi muda mrefu na wanatusumbuaga kweli kweli. Sawa, ila hawa kiburi chao, ile sare iliyopata kule ndio iliyotuamsha sisi na jaziba. Alafu walivyokuja huku wamekuja yani kama wanamfuata mtu ambaye maisha yameshinda. Umeelewa? Yaani wanamuongelea ovyo tu, wanamuongelea ovyo tu, wanamuongelea ovyo. Sasa ile jaziba ile ndio tuliongea nao pale. Na jana ilikuwa atucheki na wote, ilikuwa kipigo. Na mimi kwanza yale magoli nimeona machache. Yale magoli mimi kwa Mbeya City nimeona machache. Ilikuwa tuwapige goli 10, ilikuwa goli 10. Ila wachezaji walipoza injini baada ya kupata matokeo goli 5. Unaona kabisa Pacome akaanza kupoza injini, Max akaanza kupoza injini, Okello akaanza kupoza injini, Duke Abuya akaanza kupoza injini. Kwa maana hiyo kile kitu nilihitaji mimi nione goli 10 zinasukumizwa.
Lakini za ndani tulipenyezewa kabisa kwamba eti kwamba kocha aliwafinya kidogo wachezaji wasiongeze magoli kwa sababu wanaweza kufukuza benchi la ufundi. Kuna kweli katika hilo?
Aliofanya hivyo Mourinho. Mourinho kawaambia wachezaji msiwafunge goli 10. Mourinho kocha wa Yanga yule mwingine aliyokuja yule. Kaambia msiwafunge goli 10.
Hamza Kilinge.
Alimfuata Pacome akamwambia wewe Pacome ninakujua ukiamua ukatili hapa usiwafunge goli 10. Hapa tatiana bakora. Kwa maana hiyo, kwa heshima ya kwangu mimi na muombeni ni wachezaji.
Kwa hiyo
Waliomba wachezaji wale top wale. Alimuomba Shabalala. Sikuna kipindi ambapo mpira ulisimama alienda kuongea naye. Akamwambia Shabalala, akamwambia Pacome, akamwambia kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, akaenda kwa Okello, akaenda kwa Maxi, wakaambiana mle ndani. Wakasema oya, tuzugezuge. Mourinho ndio aliyopeleka salamu kuambia jameni, msifunge goli nyingi, itakuwa hatari hapa.
Benchi la ufundi likaondoka.
Benchi la ufundi lote na timu yote itapanguliwa hii. Unaona watakuja watu hapa itakuwa balaa lake kubwa. Sasa itakuwa sio kwa heshima ya taazima ya makocha waliowekeana, mwenzako kumheshimu. Ndio Mourinho akaenda kuomba wachezaji kwamba jameni msifunge magoli kutimia 10, fungeni hayo hayo 5 au 6. Ile 6 lenyewe wamefunga kwa ubishi ubishi Dube tu. Dube tu kamwa roho mbaya basi. Ndio maana kushangilia sana Yanga kwa sababu Dube kamwa roho mbaya kapiga goli la 6. Na Mourinho alinuna. Kaambia Dube mimi sijakutuma uendelee kufunga. Unaona bwana, mimi nitaka magoli 5 tu wewe basi, heshima kwa benchi la ufundi. Unaelewa kwa sababu unajua yule kocha wao unajua nani? Yule kocha wao nani Mbeya City?
Maxime.
Maximo ana maneno ya shombo yule. Sasa jana kama kutulizwa kwanza. Kapigwa raundi ya kwanza tu goli 5 Maximo Chali la kuongea ana dada deki.
Oi.
Oh hii la kuongea ana. Hakika akimwangalia Mourinho namna kwenye benchi anaona huyu mwenzetu vipi anakufa anazimia. Maximo akitaka kufa kuzimia pale. Unaelewa? Mourinho akamwambia wachezaji Pacome tulia, usiendeleze. Kwa maana hiyo jambo la msingi mimi namshukuru Mourinho kwa sababu mauaji akitaka kufanya mauaji ya Shababera, lakini Mourinho unaona bana alienda kuongea na Pacome akaambia msiendelee kufunga magoli mengi mengi, acheni hayo hayo.
Tuoneni huruma.
Waoneni huruma hawa mbuzi kaja tu. Yaani hawa wanaongea tu lakini hawana kitu. Kwa maana hiyo kocha aliyokuja yule Mourinho, kocha mbaya sana yule kocha mbaya sana yule, ndo agusa achia twende kwao. Yaani yule gusa achia twende kwao, boost to start, utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi. Yaani hiyo inaitwa, nataka nikwambie kitu kimoja, inaitwa boost to start. Sawa, yani inajazwa ile. Yaani utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi mpaka natoa. Unaelewa vizuri ndio ile pale. Yaani kama Makonda anakuambia mimi mkonyola. Uchichimame, uchinungunike, uchiteteme, uchicheke na uchile na uchishuke huko juu kuja chini. Sasa na uchikae huko juu. Sasa wewe unamwambia mtu asikae, asishuke, asicheke, asinune, unachoma mchale. Sasa uone kusema wewe umempa mazingira magumu hayo.
Hatari.
Umeelewa vizuri? Ndio ule mpira wa jana ule ndio Yanga tunayejua sisi, boost to start, unatiwa upepo, unatiwa upepo, unatiwa upepo, yani unatiwa upepo mpaka mwenyewe unatoa pe, unatoa watu wanapiga, watu wanaondoka namna hii.
Unajaa.
Ndio Yanga yetu tunaitaka sisi ile. Pacome ndio Pacome, yule Pacome National Rally ndio yule.
Yule
Aliwachekecha, aliwaweka huko, aliwaweka huko, kapiga kamba, ndio ile. Yule ndio Pacome sasa.
ndio mwenyewe, sio yule mwingine wa nani.
Ndio mwenyewe yule Zouzoua. Bwana wewe, sio photocopy ile iliyopita pita ile msimu.
Sasa mzee Kilinge, kuna jambo lilijitokeza jana kabla mpira hujaanza, tukamwona Selemani Mwalimu anaingia uwanjani vizuri tu, tukasherehekea naye, na kuna goli moja alishangilia, sijajua ni goli la nani hapo, labda alifuata nini pale, au ni burudani au akafuata mtu.
Yule alishangilia magoli kama mawili hivi. Alishangilia goli la Pacome, akashangilia goli la Shabalala.
Selemani Mwalimu alishangilia goli ya Pacome na goli ya Shabalala. Unaona ndo alipiga makofi na alikubali kuloa mvua jana. Selemani Mwalimu yule mtoto wa nyumbani anarudi nyumbani. Sasa yule sio mchezaji wa Simba, anarudi nyumbani yule shehe, msimu ujao chukua maneno yangu. Nakula mavi mimi, yule mwalimu anakuja nyumbani.
Hamza Kilinge bwana.
Anakuja kwenye nembo hii hapa mwalimu. Mwalimu. Sasa mchezaji wa Wydad wewe kwako. Yule anafunga magoli ya vurugu vurugu kule hataki, anaona wenzake wanafunga magoli laini tu. Wewe mpaka Shabalala na magoli kibao. Yaani Shabalala anakimbizana na mwalimu. Wewe ndio kuona. Yaani kwenye leki, yaani mwalimu si forward. Shabalala beki ana magoli sijui 4. Mwalimu ana 6. Umeelewa vizuri? Haya, unasemaje hapo? Bado mangapi? Si mawili tu.
Ndio.
Sasa forward na beki yani mnaungana. Yule kule anaona anapata shida, mwili wake unauma. Mpaka mkewe anamwambia bwana wewe vipi? Anamwambia niache tu. Yani sio mchezo, yani Simba inaniua. Umeelewa vizuri? Amelishwa nyama mbichi kule. Unaona bana, mpaka ya kafala kafala, amelishwa nyama ya kafala mpaka apate goli. Wewe wapi? Sasa mitindo hiyo kwa kuoga damu hakuna, hataki. Kaja kupata starehe pale. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye wa Wydad.
Ina maana kawai mechi.
Umeelewa vizuri? Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad. Ni mchezaji ambayo wa Wydad, lakini moyo wake uko Yanga Afrika. Kivuli kipo Simba. Ni mchezaji wa Wydad, moyo wake uko Yanga Afrika, kivuli kiko Simba. Selemani Mwalimu anakuja Yanga Afrika, chukua maneno yangu msimu ukiisha. Selemani Mwalimu anakuja Yanga Afrika msimu ukiisha.
Maneno yako Maneno yako mzee.
Sasa shehe wamenunua. Sio kwa mkopo. Sasa kwa mkopo cha kwako. Wewe una hela kununua Wydad hela? Nani mchezaji? Huyu Simba ana hela kununua nani Wydad mchezaji? Nakuuliza wewe, wana hela Simba kununua Wydad mchezaji? Nakuuliza.
Jeruti yupo pale mzee.
Jeruti ana hela wewe mpaka uze mitumba ile leo. Jeruti ana hela kaagizia basi mpaka leo limekwama kwa South Africa, limekamatwa sijui liko wapi, limekwama mbinguni huko sijui. Kaagizia basi mpaka leo, basi mpaka leo lijafika. Jeruti wewe sio mtu yule muuni tu. Muuni mmoja shehe. Yule yani hata wewe sasa hivi ukienda Simba hapo ukisema mimi mwekezaji anakupokea. Si una ndevu ndevu? Mimi hapa yani niende pale. Na unaona bwana, nipige ile kapelo yangu kishababi, misiliva nini, suti safi, ndevu zimechanwa, zimetengenezwa na watoto wa Sinza, naenda pale shehe, mimi mwekezaji. Umeelewa vizuri? Mimi mwekezaji nimetoka sijui wapi wapi, wanakubali. Yaani wanakubali kila kitu shehe. Wanakubali kila kitu na wanakubali mimi kuingia kwenye uwekezaji. Kwa maana hiyo mimi nataka nikwambie jambo moja. Simba yule Jeruti kawaidi basi. Likija basi hapa kwa karibuni hapa. Sijui mimi iko kiti nini inabidi mkatekate nile iko kiti. Umeelewa? Sasa kwa maana hiyo Selemani Mwalimu alikuja kuangalia Total Football, alikuja kuangalia mpira wa Barcelona wa zamani. Alikuja limisi mpira watu wanafungaje? Selemani Mwalimu kule magoli anafunga afu ajue anavyofunga. Anaona tu anaenda kushangilia tu limeingia tu goli. Sijui naelewa vizuri, naeleweka vizuri. Kwa maana anaona tu yani goli limeingia, haelewi kwamba inakuwaje, haelewi kwamba inakuwaje, goli limetokea wapi, yani vurugu vurugu. Sasa unaona jana Pacome anafunga goli kilaini. Anaona Max anafunga goli kilaini, Dube anafunga goli kilaini, yeye mbona kwa papatu papatu? Kwa maana hiyo Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Yanga Afrika msimu ujao tunamchukua yule. Tunamchukua Wydad, tunaenda kwa Wydad kununua shehe.
Mnamchukulia
Tunaenda kuchukua Wydad, sio hawa mbugira mbugira jamba nani hawa kankumbe kankumbe. Sisi yule tunaenda Wydad wenyewe kwenda tunaongea nao Wydad yule anakuja pale Selemani Mwalimu, we sele we sele Selemani we sele Selemani we sele, sijui unaelewa vizuri. Au kuna nyimbo moja inaitwa ile, oh narudi nyumbani, narudi nyumbani yo, yani au I come home. Sasa
Coming back.
yani anarudi nyumbani.
Coming home.
Anarudi nyumbani Selemani Mwalimu. Wewe chukua maneno yangu, anarudi nyumbani Selemani Mwalimu, anakuja Yanga Afrika msimu ujao. Sasa wale watabaki na hovyo kwa hovyo. Sababu wewe nakuuliza mchezaji gani umewahi kumuona pale anaenda anakuja kuangalia mechi ya Simba? Au mchezaji gani wa Yanga unamuona anaenda kuangalia mechi ya Simba? Maana yake unamuonaga Selemani nani? Selemani Mwalimu tu. Kaja Selemani Mwalimu katika sehemu husika kuangalia burudani, anajua kesho kutwa na kesho naenda, akitoka Dube nitaingia mie.
Akitoka Mzize nitaingia mie.
Kwa lazima ni
Udoepo mimi nipo. Yaani maana yake anaenda kuangalia zile nafasi za kucheza yeye ziko wapi pale. Baba, Selemani Mwalimu msimu ujao anakuja Yanga Afrika, tunaye yule Rastaman Bob Marley, Chok Bob anakuja Yanga Afrika shehe. Yule
unadhani kwamba pale Selemani Mwalimu atapata nafasi pale the Young Africans? Kikosi kile sasa hivi kwa sababu Mzize anarudi, Depo yupo, Dube yupo, unadhani kwamba anaweza kupata nafasi pale?
Sisi kama Real Madrid shehe. Kama Real Madrid au PSG. Sisi hapa masuperstar wote lazima tuwe nao sisi. Sijui unaelewa vizuri. Sisi kama Real Madrid au Barcelona miaka ile, masuperstar wote lazima afikie kwetu. Na ukitaka ukubwa siku zote chukua wachezaji wote bora kaa nao. Sijui naeleweka vizuri? Maana yake Selemani Mwalimu akija, Mzize yupo, Dube yupo, Depo yupo, na msimu ujao tunaongeza vyuma vingine. Baba tunaongeza vyuma vitatu vikija pale. Yanga baba inacheza mpaka na PSG.
Sasa mzee wa Kilinge, nini sasa maoni yako? Sasa hivi mna mechi ambayo mnaenda kukutana na Namungo tarehe 19, pia kutoka hapo una Zanzibar FA Cup ambayo ni CRDB, na pia tunaangalia mechi kubwa ya tarehe 3 mwezi wa 5 usoni mkiwa mnarudiana na wasimu wenu wa Simba Sport Club. Nini unachozungumzia hasa kwenye mechi hizo ambazo zinazokuja, hasa ukizungumzia kidogo Namungo pia na mechi kubwa hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 5?
Mimi nataka nikwambie hivi, aliyopata sare mzunguko wa kwanza apate tena mzunguko wa pili. Aliyopata sare, aliyoshindwa kutufunga mzunguko wa kwanza, apate sare mzunguko wa pili. Chukua maneno yangu hayo. Aliyopata sare mzunguko wa kwanza kwa Yanga Afrika, apati tena sare mzunguko wa pili. Chukua maneno yangu, nakula mavi mimi.
Mzee Kilinge, mmeambiana na Ally Kamwe au vipi?
Wewe umepata sare mzunguko wa kwanza ukapiga paredi, ukashangilia. Mzunguko wa pili upate sare. Mimi nitakula ndoo za mavi 852, niletee ndoo za mavi 852.
Mzee Kilinge, wanaokufuatilia kupitia Nyavuni TV wanakusikia na wanaona video hii na wanarekodi, wanaweka. Mzee Kilinge, tutakutafuta.
Nawaambia hivi, wadau wangu wananyavuni, sawa, wanaefuatilia mzee wa Kilinge, nawaambia kuanzia sasa hivi Yanga Afrika aliyopata sare mzunguko wa kwanza, akapata sare, akafanya paredi, akashangilia, akaenda kulala na wake zake na wakeze, akaenda kula bata kwa ajili ya sare ya Yanga Afrika, hapati tena mzunguko wa pili. Na kama atapata sare, mimi niko tayari kula ndoo za mavi 200 852. Apati sare mtu mzunguko wa pili. Anapataje sare kwa Yanga hii tena? Hii Yanga ambayo inaweza kucheza na Real Madrid ikamfunga Real Madrid. Hii Yanga inaweza kucheza na PSG naye ikamfunga PSG. Hii Yanga inaweza kucheza na Bayern naye ikamfunga. Hii Yanga ukituletea Manchester hata kama mgumu kuna Carrick, tunapiga goli. Umeelewa vizuri? Hii Yanga ukituletea Chelsea yule mbovu kabisa kaoza, tutampiga hata goli 7.
Yanga.
Yanga hii. Hii Yanga kina Pacome Okelo, kina Maxi Mpia mbele pale. Wamesharudi. Iko moto fire. Nyuma huko kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca. Umeelewa vizuri? Wewe acha wewe. Wewe acha wewe. Tena tukaenda kucheza na Chelsea tunamweka tu Ninju katikati pale. Tunamweka Ninju tu pale katikati pale. Kibwana kaa kushoto. Umeelewa vizuri?
Wachezaji wako wote wanaficha pale.
Wote nawaficha, nawaambia ndio mkacheza na Chelsea shehe. Yaani kwa sababu hii Yanga hii sio kucheza Tanzania sasa hivi tena. Hii Yanga sio kucheza Tanzania shehe.
Mzee Kilinge, maneno yako mzee Kilinge, maneno yako mzee Kilinge.
Hii Yanga sio kucheza Tanzania shehe, hii Yanga sio kucheza Tanzania. Hii Yanga sasa hivi inaenda kuua mtu. Hii Yanga sasa hivi tumetoka kwenye 3-3, toka turudi kwenye ile break ya nani ya FIFA series. Toka tumerudi 3-3 6. Sasa 3-3 tumeenda kwenye 6. Tunaenda kucheza naye sasa hivi atapiga ngapi? 8. Sijui naelewa vizuri. Mimi nakwambia shehe. Yaani mimi nakwambia hao waliopata sare kipindi cha kwanza, raundi ya kwanza, hawa mikia nyuma. Umeelewa vizuri? Nguvu za kiume zimetoka. Hawa mikia nyuma Simba walioidiwa basi mpaka leo limekwama kwenye matope. Hawa waneli ya uwanja. Shehe.
Kwa kuniambia na Mungu ajipange.
Wote yule sisi tunapiga nyingi. Tunapiga nyingi kweli kweli. Alafu mimi kuna jambo nataka niongee na waandishi wa habari. Yanga akishinda wao yani hawachambui mpira. Ajifanya wao yani kwamba matokeo yake mtu anayajua. Yanga akishinda goli moja wanajifanya wao ndio wachambuzi. Kudadadeki wachambuzi wa Tanzania walipokuwepo fake.
Unasemaje hapo?
Yanga anaposhinda wachambuzi hawachambui. Yanga akifunga goli moja wachambuzi wanachambua kwa kuikashifu Yanga. Sasa ina maana Yanga mpaka kufunga hizo goli 6, yani wachambuzi hawana, hakuna walichokiona cha kuchambua.
Hakuna alichokiona cha kusifia Pacome, hakuna walichokiona cha kusifia Okello. Walikuwa wanasema Okello mbovu. Watuambie wao mchezaji wao ana goli ngapi na assist ngapi? Huyo Alibasi huyo ana magoli ya mchongo goli 3 tu. Assist nama. Huyo ana magoli mawili na ana nani assist ngapi? 6. Kwa maana hiyo anaongoza nani? Sio huyu mchezaji wetu. Sasa walikuwa wanasema Okello tumepigwa na wao na Alibasi. Kwa maana hiyo wachambuzi ni wachambuzi mavi. Wachambuzi mavi wako Tanzania, wachambuzi mchwala wako Tanzania, wachambuzi wa hovyo wako Tanzania. Umeelewa? Wakikaa kwenye media kwa kuwa na vipaza sauti, wao ndo wanaamua kuongea tu lolote lile ambako kuiponda Yanga, wanamponda mchezaji kila aina mchezaji. Yanga mbovu unalinganisha na nani? Unaposema Yanga mbovu wewe unalinganisha na Yanga gani? Na Yanga yani unalingana unaposema mbovu Yanga, unalingana sisi wenyewe tunalalamika kwa sababu tunalalamika tunaijua Yanga yetu. Tunalalamika Yanga kwa Yanga, sio kulalamika Yanga na upumbavu wa Simba, hapana. Yaani hata ile Yanga idrop ile wacheze kina Mwanengo, Simba hawezi kutufika kiwango. Tunalalamikia Yanga yetu, tunataka Yanga izidi. Sio kulalamika Yanga kwamba eti Yanga imeshuka kwa mbele ya Simba, hapana. Simba uko vile vile tu. Simba kama mtu ambaye aliyoko hapo Masakutu, haeleweki tu. Kila mteja akija wa kwake. Kila mtu akija yeye wa kwake, ndio sasa na Simba. Sasa wachambuzi wote wachambuzi mavi. Kwa Okello kawazima mdomo fya kawashona. Hawana cha kusema kwa Okello. Hawana cha kuzungumza kwa Okello, hawana cha kuzungumza kokote kwa Yanga Afrika. Sasa hivi wamebaki hovyo tu, wanashindwa kuisifia Yanga Afrika. Wachambuzi mavi Tanzania wako kibao. Wachambuzi wa hovyo wa Tanzania wako kibao. Wenye kuikashifu Yanga tu, sio kuichambua Yanga kimpira kisoka, sio kuchambua wachezaji kisoka. Wachambuzi wa hovyo ndio waliojaa, yani kutafuta maisha yao mengine kuliko kuchambua mpira waliosomea. Na hao ndio tatizo la kuokota watu ambao wanalima nyanya wanaleta kwenye media, wanaongelea mpira, wanauchambua mpira, kuchambua mchezaji mmoja mmoja ambao hajapita hata kwenye mpira wenyewe. Na kama amepita kwenye mpira ilikuwa mfua jezi, kama Jemedari alikuwa anafua jezi.
Bwana Jemedari MZEE wa Kilinge bwana Jemedari.
Kacheza mpira na magoli mangapi? Nakuuliza, ilikuwa anafua jezi tu, Jemedari alikuwa anafua jezi tu. Jemedari alikuwa anafua jezi tu, mfuaji jezi tu pale Lindi Kariakoo pale. Ilikuwa anafua jezi tu za wachezaji tu. Anakaa kwenye benchi pale, anamwambia kaa hapa, anashika tunguli. Jemedari alikuwa mchezaji bwana, anacheza mpira, ana magoli mangapi kwenye rekodi yake? Hiyo kucheza mpira shuta kama mtu sikacheza.
MZEE wa Kilinge tutamtafuta Jemedari bwana, tuzungumze naye atuambie.
Muhoji ana rekodi gani pale? Legacy gani aliyoacha pale? Nakuuliza wewe, Jemedari legacy gani kaiacha pale timu ya Kariakoo Lindi, kaiacha legacy gani? Yaani kumbukumbu gani aliyoiacha pale kusema kwamba ana kumbukumbu huyu ni mchezaji alikuwa hatari, Jemedari Saidi mwana Kazumari. Kazaliwa. Nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe pale. Wewe pale kaiacha. Sasa leo unakuta watu kama hao wanachanganyikana na wale kina Serejembe, wanachanganyikana na kina Jeff Frea, basi wametoka huko milimani huko na wanachanganyikana na wengine, Yanga mbovu, Yanga mbovu, wanakaa pale. Eti sasa hivi mtoto kazaliwa juzi juzi mwaka na 2000 anaizungumza Yanga masikini ya Mungu eti. Eti kakaa pale Cloud anaizungumza Yanga, anatambua Yanga mchezaji. Wewe umecheza wapi mpira ulikoangalia wapi ukajua mpira unacheza wapi kudadadeki. Unaona bana, hawa wachambuzi wa mavimavi hawa. Yaani hao piga mkasi yote.